Majina yangu naitwa Esther Andrea Dira. Ninasali kanisa la FPCT Msange, kanisa la mahali, kanisa mama. Pekee namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea muujiza mkubwa sana maishani mwangu. Ni mama wa watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja. Tangu mwezi wa 4 tarehe 13 nilifanyiwa operesheni, nilikuwa najifungua mtoto wa tatu. Madaktari wakadai kwamba nyuzi zangu sio za kutolewa. Wakaniambia nitauguza kidonda ndani ya nusu mwaka kwa ajili ya nyuzi zile kutoka. Na mazoezi yake yalikuwa ni makali. Nimeenda mpaka semina ilivyoanza, tulipokea mgeni, nikahudhuria vipindi vyote, nikawa najenga. Somo lilikuwa linahusu Roho Mtakatifu, faida za Roho Mtakatifu. Nilijifunza lile somo kiundani. Na nashukuru Mungu nililipokea vizuri. Kufikia asubuhi niliamka mzima wa afya. Nikaendelea na shughuli zangu za nyumbani. Ilipofika muda wa kuoga, niliingia bafuni ghafla. Yani ni kama nimekanyaga kitu. Kichwa kikapasuka upande mmoja mpaka na uso. Nikaingia ndani, nikajihoji maswali. Nikamwambia mume wangu, mbona kichwa kimeuma ghafla? Hakunijibu chochote. Na kwa sababu na yeye alikuwa kwenye maandalizi ya kuja kwenye ibada. Baadaye aliondoka, mimi nikawa namfuata nyuma, na mimi nikiwa na jirani yangu. Sikumshirikisha yule jirani kitu chochote. Roho nyingine nilipofika njiani, roho nyingine ikaniambia surudi nyumbani. Baadaye sikuisikiliza ile roho. Nirudi nyumbani ili iweje? Nikasema naenda mpaka kanisani, nikishindwa kabisa nitaondoka niende hospitalini. Na huu mshono ulikuwa unauma kwa sababu tuliambiwa hamna kulala wala hamna kufanya nini. Utabeba ndoo, utafanya kazi zote. Ile pale ukishtuka ndo uzi unaachia. Na usipate wasiwasi. Ila maumivu yakizidi muone daktari. Lakini tangu yale maumivu ni kama mara tatu hivi nilikuwa nayapata. Nilivyokuwa nayapata, yani nikiyapata, yani ninaugulia hasa maumivu. Yani mpaka hamu ya kushika mtoto nayo inaisha.
Yaani tangu umejifungua Operation mshono kuna kusumbua unakusumbuaje?
Miezi 4 sasa. Yani unanisumbua. Yani ukishasumbuliwa na mshono, daktari anakuambia ule uzi unaachia. Kwa hiyo yani upambane na hali yako au umuone daktari maumivu yakishazidi. Utameza Panadol hamna. Lakini ukilala ndani ya muda fulani hivi yale maumivu yanaisha. Lakini ile wakati naingia hapa, nimefika mlangoni nikaingia, mhubiri alivyosimama, alivyokuwa tu anaeleza, alivyokuwa anasema nahisi nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko, yani ni kitu kama kinanitikisa hivi, kinanitikisa. Nilikuwa nimemshikilia mwanangu. Nilipoingia kanisani nikamwambia mwanangu, sawa, kichwa, unajua kichwa kinapouma, yani ile hata ruti kutembea tembea unashindwa. Nilifika nikakaa kanisani. Nilipokaa kwenye kiti nikamshikilia mwanangu, nilimuombea mtoto nikamwambia naomba unyamaze mpaka ibada itakapoisha. Na kweli mtoto alinisikiliza akawa amelala. Mchungaji alivyozidi kuendelea, kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu. Ni kama mwilini kwangu operation inapita. Operation inapita. Ndipo pale alivyosema tuombe, nikawa naomba. Nilivyokuwa naomba, yani nilisikia nguvu ya ajabu imeanzia mguuni ikapanda mpaka kichwani. Ilivyopanda kichwani papu, nikaona pale kuliko achia ni kama pamezibwa papu. Nikasikilizia. Nilivyosikilizia ile operation ilipita moja kwa moja mpaka tumboni. Nikasikia ni kama kitu kinakatakata ta, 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 ta. Nilishtuka. Nilivyoshtuka nikaacha kuomba. Nilivyoacha kuomba, hasa pale nilikuwa nimekaa na jirani kijana. Nikasema hasa nitajiangaliaje? Baadaye nilishika tu hivi. Nilivyoshika hivi nikamwangalia yule kijana, naye alikuwa amevuviwa anaomba. Nilipitisha tu mkono wangu hivi. Yaani nilihisi ubaridi wa ajabu. Nikasema au utakuwa umeachia kwa sababu Labda zile ruti za asubuhi asubuhi, kazi za haraka haraka. Nilivyojicheki hivi haujaachia, na pale pale yani ni kama kitu kinakoroga krrrr, yani nikahisi yani kama kitu kinakatakata. Niliacha kuomba kwa muda, nilishikilia tumbo hivi. Nilivyoshikilia tumbo hivi, ghafla nikasikia sauti ya Mungu ikaniambia, endelea kuomba, huyo ni Mungu kakuponya. Ndo nashukuru nimepokea huo muujiza, nashukuru sana. Yaani najisikia niko mwepesi kiasi kwamba ninashukuru. Mungu wa mbinguni abarikiwe.
Na sasa hivi tumbo, yaani ulikuwa unalisikiaje na sasa hivi unajisikiaje?
Yaani tumbo, yani mimi, yani ile ukishafanya kazi sana, yani unaweza ukaamka ukadeki, ukafua, ukafanyaje. Ile ukishakaa yani unasikilizia maumivu.
Ila sasa hivi
Lakini sasa hivi hamna, yani mimi natamani yani mkono, yani kwa sababu ulikuwa hata ukishikashika hivi, yani panakouma kabisa unasikia. Yani nimejaribisha, yani nimepitisha mkono kwenye mshono hivi, hamna, pako vizuri. Nashukuru Mungu.
Na zamani ulikuwa huwezi kufanya hivyo.
Zamani ukishika ukiwa unaenda hivi utajua kabisa hapa pameachia, hapa bado kuna fundo, yani hapa bado kuna uzi. Na ukishazidisha kazi, yani kuna maumivu sasa, ni kama kidonda kimenani. Yani sasa hivi nimegusa hamna.
Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Hapo ulipo. Fire! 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 Jirani yako akiondolewa, unganisha mkono na anayekufuatia. Usiachie huo mkono. Kuna nguvu inapita. Ninasema kuna nguvu inapita kama umeme. Inapita kama umeme.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Tunamsikia mpaka kule mwisho au tuongezewe sauti kidogo hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Mi binafsi namshukuru Mungu. Tangu semina ilivyoanza nilikuwepo. Nilimsikiliza Mungu. Alafu asubuhi nilikuwa najiandaa kuja kwenye ibada. Ghafla tu niliingia bafuni, nilivyokuwa naoga kichwa kilipasuka. Kilivyopasuka nikamwambia mume wangu tu kidogo, mbona nimeoga alafu kichwa kimepasuka? Au huenda ni maji ya moto? Hakunijibu chochote, sijui alikuwa ananisikiliza, sikuwa kunisikiliza, sikujua. Nilipofika hapa kichwa kikaendelea kupasuka hivyo hivyo. Alafu mwezi wa 4 tarehe 13 nilifanyiwa operation. Hasa niliambiwa nyuzi zangu sio za kutolewa. Nilikuwa nikifanya kazi, yani labda ule uzi ukiachia, yani napata maumivu makali. Sasa pale wakati tunaomba, tumeanza kuomba, sijui nguvu gani, yani nilisikia ni nyuzi, yani mpaka nilishika nikaachia, nikahisi mshono umeachia.
Msaidie.
Yani operation ilipita kali, yani nahisi nyuzi zote zimekatika, yani zikakatika zikakatika, na hapa kichwani palipokuwa pameachia, yani kama kitu kikaziba kwa ghafla. Namshukuru Mungu sana.
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Na sasa hivi kwenye operation hakuna maumivu tena.
Hamna maumivu.
Yesu amefumua nyuzi yeye mwenyewe.
Amina.
Hebu nisikie kelele za watu wa mahali hapa. Ubarikiwe sana dada, hongera kwa muujiza huo.